Yes, sakata la Mzize baina na wakala wake limekuwa kama changamoto sana. Ikumbuke tu kwamba Mzize alikuwa na ofa nyingi sana katika klabu ya Young Africans. Kama inavyojulikana, hivi sasa amefanya maamuzi ya kubaki Yanga pasipo kumshirikisha wakala wake. Hii imekuja baada ya kuona kijana anatengenezewa migogoro ambayo ingemfanya aondoke Yanga kwa ugomvi mkubwa sana. So Mzize anaiheshimu Yanga, hivyo ameona ni bora kuamua maisha yake mapya ya kubaki pasipo kumshirikisha wakala wake. Hii mara ya pili anafanya maamuzi mazito bila kumshirikisha wakala wake, kwa sababu wakati anaongeza mkataba mpya wa kubaki Young Africans, kumbuke tu mwaka mmoja uliopita alifanya hivyo bila wakala wake kujua. So siku zote mchezaji inatambulika kama ni boss wa wakala, so hivyo kama kuna mambo hayako sawa, mchezaji pia anaweza kufanya maamuzi yake bila wakala kufanya kitu chochote. Kama inavyojulikana ni kwamba tu Mzize ana ofa nyingi sana, alikuwa na ofa nyingi sana, so kwa upande wake ameona basi isiwe shida, aendelee kusalia katika klabu ya Young Africans. Hivyo hebu tutaona. Kama shabiki, dondosha comment zako alafu tuambie kwamba unaonaje kwa maamuzi ambayo amefanya Clement Mzize kuendelea kusalia katika klabu ya Young Africans au kazingua. Kumbuka tu hii ni Mponela Updates, nenda pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Bye bye.